Lakini ukweli tu ni kwamba mheshimiwa wetu ambaye ndio atakuwa rais wa nchi hii tarehe 28 mwezi wa 10, tuna uhakika kabisa kwamba ziara yake imekuwa ni ya manufaa makubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba amepata wadhamini wengi wengi wengi. Ilitakiwa kila mkoa watu 200, lakini sasa hivi ni maelfu ya Watanzania wameshamdhamini. Lakini tunataka kusema hii ni salamu tu. Sisi Tunduma tuko vizuri, mkoa wa Songwe tuko vizuri. Wabunge wote kwenye mkoa wa Songwe tutachukua viti vyote, lakini tutaongoza kura za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamwahidi makubwa kuliko aliyoyaona siku ya leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kikubwa tu ambacho nataka kusema kama mbunge wa jimbo la Tunduma, naambia polisi pamoja na migambo wao pamoja na jeshi la wananchi, tume ya uchaguzi, tunataka uchaguzi ulio huru na haki. Kwa kweli kama uchaguzi hautakuwa huru na haki, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Na lazima tukishinda uchaguzi, na kwa sababu tuko wengi Tunduma kuliko CCM, tuko wengi kuliko NCCR Mageuzi, tuko wengi kuliko CUF, tuko wengi kuliko ACT, tutatangazwa kwenye mji wa Tunduma na tutarudi bungeni na Mheshimiwa Rais ataongoza nchi hii. Kikubwa tu ni kwamba jeshi la polisi linaonekana linatumika vibaya. Jana tumeomba kibali cha kufanya mkutano, wakatupa nafasi hii hapa kwenye ofisi yetu, lakini baadaye RPC akashauri kwamba eneo hili ni dogo, watu wataziba barabara, akashauri twende uwanjani. Leo hii inachangaa, OCD akatuambia tuandike barua nyingine, tukaandika barua tukampelekea. Leo wamezuia na wamekamata watu eti kwa nini wako uwanjani wakati wameshatupa ruhusa kwenda uwanjani. Tumesha rekodi sauti ya OCD, alituruhusu kabisa pale na tumemwandikia barua nyingine aliyohitaji. Kwa hiyo tunaona ni namna gani jeshi la polisi linaanza kutumika vibaya. Tunawapa salamu mtu yeyote anayewatumia jeshi la polisi vibaya, tuko tayari kwa jambo lolote kwenye mji wa Tunduma. Hatutakubali chochote. Uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10, tunataka haki yetu na haki ya wanatunduma na haki ya wanasongwe na haki ya Watanzania wote iwe peupe na ionekane, watangazwe, kiongozi wetu aende Ikulu.
Nyingi sana, kwa sababu mwamko ni mkubwa sana, hasa baada ya mbeba maono ambaye ni Tundu Antipas Lissu alipoingia tu nchini, hali ya kisiasa imebadilika sana. Yale mafuriko ya mwaka 2015 ya sasa ni tsunami, sio mafuriko tena. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kura, waweze kuhakikisha kwamba atakapoanza kampeni, atakapoingia kwenye uchaguzi tarehe 28, waweze kuhakikisha kwamba wanachagua chama ambacho kitaenda kuwatetea mgombea ambaye yuko makini na si mwingine ni Tundu Antipas Lissu. Na niwaambieni ukweli kabisa, unaona nyomi hii, kuna nyomi nyingine ilikuwa pale Mlowo, kuna nyomi nyingine Vwawa, na nchi nzima hali iko hivyo yani. Kwa sababu Watanzania wengi hasa wafanyabiashara wanadhulumiwa haki zao, wanapewa kodi ambazo haziendani na hali halisi. Wakulima wananyanyaswa sana kwenye nchi hii, bei ya mazao iko chini sana. Wafanyakazi hawajawahi kuongezwa mshahara hata shilingi 100. Hata hao polisi wanaotumika vibaya ndio Tunduma hapa, hata nao pia wanahitaji kuongezwa mshahara. Lakini makundi yote kwenye nchi hii yana hali mbaya. Mtu pekee ambaye atakuja kufufua ndoto, atakuja kufufua matumaini ya Watanzania ni mmoja tu, ni Tundu Antipas Lissu. Watanzania wamuunge mkono, wakiunge Chadema mkono, ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Mkoa wa Songwe na majimbo 6, kaongea Mwakajoka. 2015 tulishinda majimbo matatu. Sisi mwakatuibia moja la Vwawa na tulikuwa tumeshinda. Manake halali walipata mawili, sisi tukashinda manne, ila moja akatufanyia uhuni. Lakini trip hii 2020 tarehe 28 siku ya Jumatano, majimbo yote 6 lazima yaende Chadema. Huo ndio ukweli yani. Na kwa sababu kumekuwa na mwamko mkubwa ambao ni wa hali ya juu sana, ila niwaombe tu watakapofika siku ya kupiga kura, kwa sababu kampeni bado hazijaanza, tutakapoingia kwenye kampeni, itakapofika siku ya kupiga kura, wapige kura, walinde kura, na mwisho wa siku tuweze kutangazwa. Na tumesema kwamba trip hii hatutasema tunamwachia Mungu tu tukaenda kulala nyumbani. Hapana. Tutapiga kura, tutalinda kura, tutatangazwa kwa lazima. Kwa hiyo niombe Tanzania chonde chonde, Chadema ndio chama pekee ambacho makundi yote yataenda kunufaika na chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mmemsikia Tundu Lissu hapa. Makundi yote yani. Wafanyabiashara kwenye nchi hii wananyanyaswa. TRA wanaenda kuwapa kodi ambazo sio zenyewe.
Wewe ni mgombea wa Mbozi.
Wakulima kahawa, wakulima wa mahindi.
Wewe ni Mheshimiwa Haonga, wewe ni mgombea wa Mbozi.
Ndio.
Ni vipaumbele vipi ambavyo unaweza kuvielekeza kwa Watanzania wa wilaya ya Mbozi, wa jimbo la Mbozi ambako unaenda kugombea, ambazo unaweza ukawashawishi wakupe kura mwaka huu?
Asante sana. Jambo la kwanza, kama unavyojua, wilaya ya Mbozi watu wengi ni wakulima. Wanalima zao la kahawa, wanalima mahindi na mazao mengine. Hali ilivyo sasa, kwa mfano zao kama la kahawa, serikali imehodhi soko. Wanatumia vyama vya msingi vya ushirika kukusanya kahawa na kwenda kuiuza. Hivi ninavyokuambia sasa hizi bado mnada haujafunguliwa wa kahawa.
Wakulima wana kahawa ndani kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 5 imehodhi mfumo, wananchi wako huru kuweza kuuza mazao yao popote pale ambapo wanataka kwenda wakauze yani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kipaumbele hiki namba 1, nimeongea na mgombea pia, mgombea wetu Tundu Lissu, kwamba atakapokuja Mbozi wakati wa kampeni ajue kabisa cha kwanza Mbozi ni zao la kahawa. Zao la kahawa waruhusu vyama vya ushirika kama vinanunua vinunue, waache wafanyabiashara mbalimbali wanunue, waache makampuni kama Domani, Terawich yanunue, yashindane. Yanaposhindana ndio mkulima wa kahawa anapata bei nzuri. Nataka mtu aweze kunufaika na bei nzuri.